Ndugu zangu Afrika, tuchakate habari tujue ukweli, maana zama hizi usipojua ukweli ni sawasawa na kipofu anayetembea barabarani, taa zinawaka mchana kweupe, lakini yeye haoni, maskini ya Mungu. Kwa hiyo ndio sawasawa na dunia yetu ya leo, usipojua ukweli ni hatari sana. Ndugu zangu, habari kubwa duniani kwa siku za karibuni ni Elon Musk, tajiri namba 1 duniani, aliyefikia level ya kiasi cha fedha ambacho dunia inastaajabu. Lakini dunia inayostaajabu ni dunia ya kinafiki. Unajua magharibi ni wanafiki, sio kwamba wajui ukweli wa utajiri wa Elon Musk. Ndugu zangu, hakuna nchi nyepesi duniani kuwa tajiri kama unalijua vizuri somo la udalali, na ukishafanikiwa kwenye udalali unaichukua serikali unaiweka mfukoni. Bas, hizo ndizo principle za kuwa tajiri mkubwa duniani ukiwa unaishi pale Marekani. Fanikiwa kwenye udalali, ukishafanikiwa kwenye udalali, ichukue serikali iweke mfukoni. Wewe lazima uwe tajiri mkubwa. Wale matajiri wote wakubwa pale Marekani, tafuta picha za mara ya mwisho Trump akiwa na mabilionea wakubwa kule Ikulu. Ukirudi nyuma, baada ya Trump kushinda uchaguzi, mabilionea walimiminika nyumbani kwake Mar-a-Lago, mabilionea wakubwa ambao wengine walikuwa wamegombana naye. Kumbuka mabilionea wengi si hawa wa kwenye masuala ya internet, akina Meta ambaye ni Facebook, akina Elon Musk alimsupport Trump kuanzia mwanzo. Yaani yeye alibeti kabisa kwamba bana, wewe unashinda, mimi nakubeba wewe. Kwa hiyo principles za utajiri ni mbili: udalali, chukua serikali weka mfukoni. Mambo kwa ushahidi. Sasa kabla hatujamchimba Elon Musk vizuri, kwanza kuna kama ukupata, kuna hizi taarifa waliziweka CNN na baadhi ya vyombo vya habari vikubwa vya magharibi kwamba utajiri wa Elon Musk wa trilioni 1, zaidi ya trilioni 1, yaani wanaita net worth, utajiri net thamani yake ni zaidi ya nchi yoyote ya Afrika. Hakuna nchi ya Kiafrika yenye uchumi huo. Nchi yenye uchumi mkubwa Afrika ni Afrika Kusini. Uchumi wake ni kiasi gani? Dola za Kimarekani bilioni 480. Sweden dola za Kimarekani bilioni 760. Ireland dola za Kimarekani bilioni 779. Taiwan dola za Kimarekani bilioni 977, at least kidogo namkaribia. Ubelgiji 776 bilioni. Israeli watu hawafiki hata milioni 20, eti wana utajiri wa bilioni 719. Argentina bilioni 600 na Singapore bilioni 600 na. Yaani maana yake hizi nchi zote nilizokutajia, Elon Musk anaweza akaendesha chumi za hizo nchi. Kweli uchumi wa dunia unavyoendeshwa kidalali dalali, kikamari kamari. Sasa pia kabla hatujamchambua Elon Musk vizuri alivyofanikiwa kwenye safari yake, nataka nikupitishe kwenye kasafari kadogo ka Elon kuanzia 98 mpaka leo hii. 98 Elon Musk alikuwa na miaka 27, alikuwa na utajiri wa milioni 1 US dollar 98. 99 ngoma ikaruka kutoka milioni 1 dola hizo mpaka milioni 22. 98 milioni 1, 99 milioni 22. Mwaka mmoja tu ngoma imeruka hivyo. 2001 huyu bwana akawa na utajiri wa milioni 40. Kutoka 22 ngoma ikaingia 40. Hapo ni miaka mingapi? 99, 2000, 2001, miaka miwili manake ilipita. Akawa na 40. Kutoka 22 akapata 42. Akapata 40, sorry. 2003 manake baada ya miaka miwili kutoka 2001 mpaka 2003 akawa na utajiri wa dola milioni 130. Kutoka 40 mpaka 130 ndani ya miaka miwili. 2004 akawa na milioni 150, ongezeko la milioni 20. Kwa sababu mwanzo alikuwa 130 ikaja 150 ndani ya mwaka mmoja. 2005 mwaka mmoja baadaye ngoma ikashuka kutoka 150 ikawa 120. Kutoka 150 ikashuka ngoma ikawa 120. 2006 mwaka mmoja baadaye ngoma ikashuka zaidi Ikawa 110. Kutoka 120 ngoma ikashuka 110. 2007, mwaka mmoja baadaye, ngoma ikashuka tena ikawa milioni 90. Ngoma inashuka. 2008 ngoma ikashuka zaidi ikarudi mpaka 20, milioni 20. 2008 mwaka baadaye. 2009 ngoma ikalipuka milioni 500. 2009 ngoma ikalipuka kutoka milioni 20 ya 2008 mpaka milioni 500. 2010 mwaka baadaye ngoma ikalipuka zaidi ikajidabo bilioni 1. 2010, 2009 500, 2010 bilioni kabisa. 2013, yani miaka mitatu baadaye, bilioni 6.7 baada ya miaka mitatu, kutoka B moja mpaka bilioni 6.7. 2014 bilioni 11 baada ya mwaka mmoja baadaye, kutoka kwenye 6.7 ngoma ikaruka mpaka bilioni 11. 2015 baada ya mwaka bilioni 13. 2017 baada ya miaka miwili manake bilioni 20. 2019 bilioni 24.6 baada ya miaka miwili. 2021 manake baada ya miaka miwili ngoma ikatoka B24 mpaka B277. Baada ya miaka miwili ngoma ikatoka B24 ikarukia B277. 2023 ngoma ikashuka kidogo B232 kutoka B700, kutoka B277 ambayo ilikuwa 2021 kwenye 2023 ngoma ikashuka kidogo ikawa B220, B232. 2025 jana tu, mwaka jana ngoma ilikuwa 638 bilioni. 2026 leo hii ni trilioni 1. Ni kitu gani umejifunza kwenye huo mtiririko? Cha kwanza, kwenye akili yako ukiwa na hii elimu tuliyojazwa mashuleni, hii Western education au mimi naitaga elimu ya utawala wa Roma, hii Roman Empire education. Nikisema elimu ya utawala wa Roma, unajua elimu tunayoipata sisi wa Tanzania, wa Kenya, Waganda, wa Afrika Kusini, wa Afrika wote tuliotawaliwa na wakoloni wetu wa Ulaya. Nenda Ulaya, nenda na Marekani, inafanana. Yaani kuna namna tunafinyangwa kwenye uongo mwingi sana. Kwanza tumenyofolewa mpaka zile value, ile thamani ya maisha. Tukaingizwa katika, yani uko ulimwengu tunaoishi ambao sio sahihi kabisa. Sasa ukiwa na hiyo elimu ambayo ndio wengi tunayo, ambao tumekwenda ma high school na wengine mko ma university na ma college, unaamini Elon Musk ni mpambanaji sana. Kwanza ndicho ambacho unachokiamini, hakati tamaa, anapambana sana. Very good, safi kabisa. Lakini kwenye dunia yetu ya sasa ambayo tushajua, ambayo kujua ukweli ni kitu chepesi, Elon Musk anacheza kamari na haogopi kwenye kamari. Yaani kwa wale watu wanaobeti, unajua vijana wengi wanabeti sana, kwamba ni mtu anayeweka madau haogopi. Yaani likilipuka linalipuka. Kuna sehemu alikuwa sijui na 20, ngoma ikaruka mpaka 500. Hiyo ni kamari imechezwa. Lakini hivi ni kweli maisha ni kamari? Yaani ili uishi you need to risk. Na wale wote ambao tuna hii elimu ya Roman Empire tunafundishwa you gotta risk, lazima uriski. Yani where there is a big risk there is a big outcome. Yani yako maneno ambayo kwamba maisha ni kujitoa muhanga. Lakini kwenye ukweli wa hii, kwa sababu kihali halisi niseme ule ukweli, mimi nafundishwa elimu ya kibepari na Wamarekani wengi. Kuna hichi kitu ambacho Wamarekani wengi wamenifundisha, wazungu wengi pia, niseme tu Wamarekani, wazungu wengi, kwamba kwenye ubepari, mimi napendaga kutumia lugha nyepesi ili kila Mswahili anijue, anielewe. Ubepari ni kama mbuga ya Serengeti, kuna wawindaji na wawindwaji, predators and prey. Ndicho wanachoniambiaga. In today's world of economy there are predators and prey, wako wawindaji na wawindwaji. Ndio dunia imefika hapo. Lakini hii predators and preyers kwenye nchi zangu pendwa, hicho kitu hakipo. Huwezi kukuta predators and prey ndani ya Urusi, huwezi kukuta predators and prey in China au predators and prey Iran, zile nchi zangu lazima nizisifu, lazima niziweke hapa ili tufundishane ukweli. Lakini huku changanyikeni huku tuliko kwamba wachache wameshaichukua ile riziki. Ukitaka kuingia kwenye klabu ya wachache lazima uuze roho. No plan B. Kwa sababu huu mtiririko wa Elon Musk, hii ni kamari alikuwa anacheza. Mtu atakuwa ananiuliza maswali sasa, kamari gani? Maisha yako hivi. Hata mimi ningezaliwa Marekani, naamini mimi ningekuwa investor mapema sana kwa umri nilionao, kwa sababu ndio maana Marekani inaitwa free country, kwamba ukikamata mang'ombe wako unawanyonya maziwa vizuri, serikali inakulinda vizuri kabisa, wamesha kuelewa, wametulia, wanyonye, it's okay. Yaani unyonyaji unaruhusiwa katika level ambayo ni unprecedented, haielezeki. Kwa hiyo na siku zote wanadamu tunafanya maamuzi kulingana na mazingira yalivyotulelea. Ukilelewa sehemu ya roho mbaya, lazima hiyo mentality ya roho mbaya utakuwa nayo. Ukilelewa sehemu kuna ubinadamu, automatically utakuwa na ile roho ya kibinadamu. Kwa hiyo ningezaliwa Marekani, masuala ya sijui venture capitals, masuala ya stock exchange, jamani. Hasa mtu anataka kujua ukweli wa Elon Musk. Marekani iko hivi. Uchumi wa Marekani ni wa, kama nilivyosema, ni wa kidalali na kikamari. Weka hiyo kwenye picha, masuala ya stock exchange. Yako hivyo. Kivipi? Tunavyosoma shuleni ndugu zanguni, hatufanani wote. Yaani jinsi tulivyo tofauti katika mionekano yetu, hata akili zetu zinafanya kazi tofauti. Wako wenye uwezo wa kulima sehemu kubwa, wako wenye uwezo wa kulima sehemu ndogo. Sasa haimaanishi kama una uwezo wa kulima sehemu kubwa kuliko wengine, basi kile unachokivuna ni cha kwako. Kwanza huwezi kukila hata mwenyewe. Katika hali ya kawaida tu, una uwezo wa kulima eka mbili ukavuna mazao ni ya kwako. Unaweza kuyala mwenyewe? Sio kweli. You need company. Yaani hata kama maisha ya kawaida, you make more a lot of money, you need company. Yaani it's a natural. Ukiwa na fedha nyingi unahitaji company. Yaani kitu ambacho kinakuwa hivyo kwa sababu riziki ni ya kugawana. Yaani nature ya riziki ni kugawana, huwezi kuikumbatia. Yaani ukiwa na mentality ya kuikumbatia riziki lazima itaondoka. Fanya hiyo research mwenyewe. Sasa kwa Marekani, ukiwa na kitu chako ni chako, kama anavyosemaga Mwamposa sasa. Chako ni chako. Sio chako mnagawana na wengine kiubinadamu kama tulivyolelewa huko Afrika. Chako ni chako. Sasa kwa Musk alikuwa anapambana kujiadjust kwenye ulimwengu wa wachache kwa kutumia misingi ambayo iko pale ameikuta. Kizuri Elon Musk Marekani kazamia na mchezo anaujua, kwa sababu wote tunaosoma elimu ya ki Roman Empire inafanana, kwa sababu unaandaliwa kuwinda. Ukishindwa kuwinda basi utawindwa. Ndivyo ilivyo. Ukiweza kuanzisha cha kwako, manake una uwezo wa kuwinda mwenyewe. Sasa Elon, uchumi wa Marekani ulivyo, una uwezo wa kuuza wazo na ukawa bilionea kabla hata bidhaa halisi kwenye masuala ya stock. Sasa kivipi? Wengi hawajuagi hapa. Unaanzisha ka biashara kako, au niongee katika level ya Kiswahili Swahili mtanielewa. Labda nina elimu ya kilimo. Pale Moshi nilipewa elimu yangu ya kilimo vizuri, nikaanza kulima kwenye shamba la babangu. Baadaye nikavuna vizuri, nikaenda kuuza. Nikawa nahitaji shamba zaidi, kubwa zaidi. Labda nitakwenda labda kukodisha. Nikaomba hela kwa ndugu zangu wa karibu wakanipa, nikaenda nikakodi. Nikalima sehemu kubwa zaidi, nikavuna, nikaenda kuuza. Nazidi kukua tu, sasa nahitaji zaidi. Unakwenda kwenye vitu wanaita sijui venture capital, wenyewe wanajua. Wanakupa fedha, unajitanua zaidi. Sasa unafika level unataka utanuke zaidi. Sasa ndo unakwenda kuuza share zako kwa kina Elon Musk. Sasa nakuja. Sasa unaweza ukapeleka kwa sababu tayari una record inayojulikana ya kazi yako, kwa maana unaenda kuuza wazo sasa ambalo ulishawahi kulifanyia kazi, kwamba jamani, nataka nifanye hichi na hichi na hichi na hichi, nimeshafanyaga hichi na hichi. Let's say nitatoa mfano mimi. Mimi nimeanza na kilimo cha ndizi nyumbani. Baadaye nikajaribu labda nyanya. Sasa labda nataka nilime labda alizeti, nataka niende Singida nikafungue kilimo cha alizeti. Kumbuka huku nilianza na ndizi, nyanya kule nyumbani, lakini sasa nataka nijitanue. Kwa hiyo nakwenda kujitanua katika jina la mimi ni mkulima wa ndizi, nyanya, lakini nataka nikabeti kwenye kilimo cha alizeti Singida. Kwa hiyo naenda kuomba kuuza hisa zangu kwenda kubeti kwenye kilimo cha alizeti Singida. Ngoma ikikubali, Nimepata ngoma ikiyumba, kuna kitu inaitwa debt bubble. Wanasema baluni la debt bubble kwa Kiswahili wanasemaje? Yaani deni linalokuwa kwenye hivi status ventures, yani masuala ya hisa kuna hasara pia, kwa sababu mimi nimeenda kukusanya fedha niende kwenye kilimo cha alizeti kimefeli, tunapata hasara. Ni kamari pia hiyo. Kumbuka watu wameshaniamini kulingana na kilimo changu cha nyanya, ndizi. Sasa nataka nijitanue kwenye kitu kingine. Chukua hiyo picha ninayokuambia, twende kwa Elon. Elon hajaanzia kwenye maroketi ama SpaceX sijui na manini. Elon kaanzia vitu vingine akina sijui PayPal, mnajua historia yake. Lakini kampuni ya kwanza ya Elon Musk ilikuwa ni Zip2. Zip2 ilikuwa ni kama Google Map kwa leo, ni programu ya mtandaoni inayokuelekeza. Sasa hii alikuwa na Elon Musk alitengeneza kipindi hicho 95 kama sikosei, kama njia ya kurahisisha nadhani biashara ya magazeti, kitu kama hicho. Lakini kwa dunia yetu ya leo unaweza ukaifananisha Zip2 na Google Map na Apple Map. Hizi ramani mtandaoni zinazotusaidia kutembea tusipotee. Dunia ya leo nikimkuta mtu mjini ana smartphone alafu anaulizia sehemu maarufu, sehemu zote za mjini ziko kwenye Google Map, lazima nimshangae. Kwa hiyo Google, tunaweza tukasema Elon Musk hakuwa na mtaji, angeweza akatengeneza Google Map. Yani wakina Google Map waliiga kwa Elon. Yani kwa kifupi, mimi nakuaga na msemo wangu, hakuna jipya duniani, wala usiumize kichwa kama kuna majini hicho. Hayo maneno ya majini hapana. Hayo hata unavyokuwa genius, ilo idea ya kuwa genius unaikopi sehemu. Hakuna jipya, kila kitu Mungu alituwekea kwenye akili zetu. Sasa quote, Elon alianza na hiyo Zip2. Ndio maana nikakupa mfano, labda mimi nimeanza kulima ndizi, nyanya pale Moshi, lakini baadaye nikaona kuna kilimo chenye hela zaidi, labda karanga, alizeti, ambayo sasa inabidi niende katikati ya nchi nikakamate mashamba kule nilime. Napataje fedha? Ndio naenda kwenye ma stock exchange huko, sijui ma venture capital. Elimu nayo tayari, kwa hiyo naenda kutafuta hela kwa ajili ya kwenda kukusaidia kwenye hicho kitu. Sasa tuje kwa Elon. Elon ameanzia kwenye hiyo Google Map yake ambayo ni Zip2. Amekujaje kwenye maroketi? Amekujaje kwenye maroketi? Yule ni kijana mdogo kipindi hicho, anaiona dunia inavyokwenda, fedha iko wapi? Yaani kama mimi hapa mwenyewe nawaza hapa fedha iko wapi hapa Tanzania? Ndicho kitu kinachoumiza kichwa. Maana nikipata mtaji niingie huko fedha ilipo. You see? Kwa hiyo Elon yuko pale Marekani anaona fedha inakochemka ni wapi. Kwa naye anacheza kamari ya kuingia huko. Sasa uzuri unakuja hivi, Elon Musk alivyoinunua serikali ya Marekani akaweka mfukoni. Elon ameingia kwenye marocket huko sasa na matesla, si ndio? Marekani ni nchi ya kidalali dalali. Kumbuka huo ndio ujinga na ukemea. CAG amesema tumepata hasara. Kesho Baba Levo anaingia anatoa wazo lake, kama tumeshindwa kuendesha wizara fulani, biashara fulani, tuuze tuwekeze. Ndio kuuza huko. Sasa hilo ni baada ya kuingia kwenye maroketi. Kampuni la masuala ya anga la Marekani, huduma zake nyingi inatoa contract. Yaani tengeneza picha, angalia huduma ya usafiri ya Dar es Salaam, watu wameikaba, watu binafsi, kwa wao ndo wanaendesha kitu ambacho tungetoka tukiendeshe sisi. Kwa hiyo Elon zile contract nyingi za shirika la anga la Marekani amezikaba yeye. Sasa kama Elon Musk kampuni yake ya SpaceX ina contract nyingi na serikali, nani asiyetaka kununua hisa za kampuni za Elon Musk kama sio? Yani ni hisa salama, ni hisa ambazo kampuni itatengeneza fedha tu as long as kampuni inafanya biashara na serikali. Wakati Elon Musk alikuwa na kaugomvi ka chini chini na Trump, wale niliukava kafuatilie. Trump alimtishiaje akamwambia hizi contract zako, hii mikataba ulioingia na serikali mimi naweza nikaifutilia mbali. Hiyo ndio silaha ambayo Trump alimtisha nayo. Elon akamjibuje akamwambia, hey, kama unaingia huko na mimi nitaingia kwenye ma Epstein file zako. Unaona? Kwa hiyo utajiri wa Elon Musk ni kaichukua serikali kaiweka mfukoni, kaanzia kwenye udalali, kaanzisha kiofisi chake vidogo vidogo huku akidalalia, kwa sababu ukishaanza ofisi utaajiri watu, utawalipa kidogo, wewe utabaki na kingi, ndio kawaida. Nani ataanzisha ofisi? Mambo ya kiubinadamu, unaanzisha ofisi unamwambia mtu nitakulipa 300,000, Wewe kila siku utajiri wako unakuwa wewe iko pale pale na kile laki tatu. That's how it work. Hakuna ugenius kwenye utajiri zaidi ya kuwanyonya wengine, tusidanganyane zaidi. Kwa sheria za Marekani zinamruhusu mabepari kuwanyonya watu wa chini, ziko wazi kabisa, zinamlinda mtu. Kwa hiyo Elon alipoingia kwenye maroketi, kwa sababu aliona hela ipo mle, Elon nikasoma masomo ya science, kwa hiyo anaelewa mchezo unaochezeka, na alisafiri safiri kaja mpaka huku kwa kina Urusi kuangalia anafanya fanyaje hivi vitu, nipeni elimu. Akaanzisha, akaichukua serikali akaweka mfukoni. Sasa ukimchukua Elon alivyo, angezaliwa Urusi asingeweza kuwa hivyo. Japokuwa Urusi masuala ya anga yapo, kwa sababu shughuli za anga za Urusi ni biashara ya serikali kuu. Tunatengeneza hichi contract itapelekwa labda mkoa fulani, mkoa fulani. Yani elimu ya anga ina, yani private entities zipo ndani ya Urusi, lakini hazina ile nguvu. Kwa mfano, labda mimi ningekuwa, labda Elon angekuwa Urusi, ujuzi wa Elon ungekuwa ni mali ya nchi, kwamba Elon angekuwa anapewa contract za kutengeneza hivyo vifaa, anapewa fedha na serikali. Tofauti na Elon alivyo Marekani, yeye anachokifanya anatengeneza bidhaa anaiuzia serikali. Kwa hiyo anakotafuta fedha anajua mwenyewe kama anavyouza hizo share na nini. Kwa hiyo akishatafuta fedha anakokujua mwenyewe, anawaambia serikali bidhaa yangu hii nawauzia bei hii. Serikali wao ni kusaini kwenda kuwanyonya raia, mchezo umeisha. Kwa hiyo Elon kwa kifupi anafaidika na fedha za walipa kodi wa Marekani. Nisiongee maneno mengi. Ameichukua serikali, ameiweka mfukoni. Elon angezaliwa China, hawezi kukabidhiwa wa China B moja awachezee kama anavyowachezea wale wa Marekani. No. Una hichi, unaambiwa wewe fanya hichi, hichi tutawapelekea wale, kile tutawapelekea wale. Hivyo ndivyo mambo yanavyochezeka China au Urusi kulinganisha na Marekani. Marekani ni mbuga ya Serengeti. Kingine, haya masuala ya hisa kwa China, masuala ya hisa serikali na control. Kuna vitu ndani ya China huwezi kuvikuta vinauzwa kwenye soko la hisa la Wachina, kwa sababu ardhi ya Wachina pamoja na madini ya Wachina ni national interest, vile ni vya nchi, haviuzwi vile. Kumbuka ugomvi wetu na Rostam Aziz na makaa ya mawe, anakuambia sijui nilikuta wapi huko na mimi nikanunua. Ndugu zangu, ninavyowaambia ardhi ya Tanzania haiuzwi, manake nataka tusecure haya madini yetu. Huyu Elon tunayeambiwa ana uchumi mkubwa kuliko hata wa Afrika Kusini. Kwa hiyo Tanzania si anaiweka mfukoni, anatembea nayo kama ya kwake. Kama ana uchumi mkubwa kuliko wa Sweden, wa Ubelgiji, sijui wa Singapore. Alafu nawaambia ardhi haiuzwi, hamuelewi kitu gani ninachokiona huko duniani. Wanatuletea kamari za kina Elon Musk. Kesho na kesho kutwa amenunua Morogoro, amenunua Tabora, amenunua Mbeya, amenunua Kilimanjaro, ni ya kwake, anazimiliki hiyo mikoa. Watanzania, ninaposema ardhi haiuzwi, mifano iko hai kwa Wachina na kwa Warusi. Elon kakuta sheria za Kiserengeti akapita nazo, ni bilionea, ni sijui ni trilionea kabisa. Watanzania, utajiri ni udalali na kuichukua serikali na kuiweka mfukoni. Hakunaga utajiri wa juhudi, hakunaga utajiri wa ugenius. Elon ni tajiri kwa sababu serikali ya Marekani ameiweka mfukoni. Hutaki, katafute ugomvi wake na Elon na Trump, utajua maneno ambayo Trump alimwambia. Kumbuka bado ni marafiki, ule ulikuwa ni mkwara tu, kwa sababu sheria za Marekani ndo zile zile. Tafuta wanyongeze wako wanyonye, serikali na kulinda. Hatuhitaji sheria za Kiserengeti katika nchi ya Tanzania. Ardhi ya Tanzania haiuzwi. Ardhi ya Tanzania lazima itengenezewe benki kubwa kabisa kuliko benki zote kuilinda. Lazima niwakumbushe Gen Z wajue dunia inavyoendeshwa. Sisi tulidanganywa sana. Mkisema ardhi ya Tanzania inauzwa, chini ya miaka 5 bunduki itakuwa bei ghali kuliko sahani ya ubwabwa. Tuelimike, tusiwe wasomi.